Ukakuta hajala popote tu akakuita, ukaenda ukakuta hali ni hiyo, basi ni halali kula kitu alichokikamata mbwa huyo. Hadithi hii akhrajahu al-arba'atu, imetolewa na watu wanne, wapokezi wanne. Wasahahahu Tirmidhi, na Imam Tirmidhi akasema hadithi hii ni sahihi. Wa Ibn Khuzaima, na Ibn Khuzaima naye akasema hadithi hii ni sahihi. Hadithi ya 10 imepokelewa kutoka kwa Anas bin Malik. Anas bin Malik alikuwa ni khadimu nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mfanyakazi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema khadimu rasulillahi, alikuwa ni mfanyakazi wa Bwana Mtume mundhu qudumihi almadinati, tangu Bwana Mtume alipoingia katika mji wa Madina kutoka Maka, hata alwafa, mpaka alipokufa Bwana Mtume. Anas bin Malik alikuwa bado yuko kama mfanyakazi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik anasema jaa a'rabiyu, mara moja alikuja bedui. Bedui ni wale Waarabu ambao wanaishi vijijini huko mashamba. Akaja arabiyu yule, fabala, akafanya haja ndogo, fi taifati lmasjidi, katika sehemu ya msikiti. Nabadilisha lugha hii kwa sababu katika hadithi iliyopita tulitumia lugha ambayo ilikuwa kali zaidi, tulitaja kukojoa moja kwa moja. Kwa hiyo tumeliona kwamba hilo kidogo tulikosea. Sasa hivi tunatumia lugha hiyo kwamba alikuja akafanya haja ndogo fi taifati lmasjidi, katika sehemu ya msikiti. Basi fazajara unnasu, watu wakamkemea. Walipokuwa watu hao wanamkemea bedui yule, fanahahum Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akawakataza watu hao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawaambia mwacheni, mwacheni, mwacheni. Falamma qadha baulahu, wakati bedui yule alipomaliza mikojo yake kukojoa katika hiyo sehemu ya msikiti, amara nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akaamrisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam bidhanubi min mai, iletwe ndoo iliyokuwa imejaa maji. Fa uhriqa alayhi, ikaja ikamiminiziwa katika sehemu hiyo. Hapa tunasoma kwamba kwanza, si vizuri kumkemea mtu wakati unamkuta anakidhi haja ndogo. Basi na mara nyingi imezoeleka hata kwa watoto zetu sisi, mtu anaweza kama mwanawe maskini hajielewi, akawa anakujikojorea, labda anafanya haja ndogo, anamkemea ondoka hapo. Yale ni makosa makubwa, kwa sababu unaweza ukasababisha mtoto yule akapatwa na maradhi ambayo yanatokana na kuukatisha mkojo. Mkojo unapotoka, maanake ni kitu kichafu kile kinatoka, kinatakiwa kitoke. Sasa unapomkemea akikatisha ile mikojo, ina maana kaizuia, inaweza ikasababisha maradhi kwake. Kwa hiyo Mtume aliwaambia mwacheni amalize, kwa kuhofia kwamba akikatishwa mkojo ule anaweza yule bwana akapatwa na maradhi. Lakini vile vile yeye aambiwa kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma ye Muhammad isipokuwa uwe ni rehma kwa walimwengu. Na huyu alikuwa anakojoa pale alikuwa ni katika walimwengu. Huenda labda Bwana Mtume kwa kuwakataza kwake maswahaba kwamba wasimzuie haja yake, ingelimvutia yule bwana kuona kwamba kweli huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikamsababisha kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo Mtume akaamrisha iletwe ndoo iliyokuwa na maji. Ilipoletwa ndoo ile, ikaja ikamiminiziwa katika sehemu aliyokuwa amekidhi haja ndogo bedui yule. Tunasoma pia jambo jingine kwamba kumbe kuitwaharisha ardhi iliyonajisika ikaingia najisi ndogo kama hivyo, au hata najisi kubwa, kumbe unaweza ukaitwaharisha ardhi hiyo kwa kumimina maji katika sehemu ambayo Limefanywa tukio hilo. Hadithi hii ni muttafaqu alaihi, wamewafikiana katika hadithi hii Imam Muslim na amefikiana katika hadithi hii na Bukhari. Ni mapokezi yao, japo kwamba kila mmoja amepokea kwa njia yake, lakini wale wakusanyaji wa hadithi walipokusanya hadithi wakayakuta mapokezi haya Bukhari anayo na wakayakuta mapokezi haya Muslim naye anayo, kwa maana ikawa sasa ni muttafaq, kwa sababu hawa ndio wapokezi wakubwa wa hadithi. Hadithi nyingi zilizokutwa kama zimefanana fanana zilikuwa zinasemwa ni muttafaqu alayhi, kwamba wamewafikiana hawa Bukhari na Muslim katika mapokezi yao, japo itakuwa kwa matamshi tofauti, lakini yenye maana kama hii. Hadithi ya 11 imepokelewa kutoka kwa Abdallah ibn Umar, wa an ibn Umara radhiyallahu ta'ala anhuma, kutoka kwa Abdallah ibn Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kwake yeye na baba yake. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, uhillat lana maitatani wa damani, kwamba tumehalalishiwa sisi maiti mbili na damu mbili. Tumehalalishiwa sisi kula maiti za aina mbili na damu za aina mbili. Kisha Bwana Mtume akafafanua akasema, fa amma almaitatani, ama hizo maiti mbili, maiti ya kwanza faljiradu, ni panzi, walhut, na samaki. Kwa nini wamekuwa ni halali hawa hata wakifa? Kwa sababu hawa hawana asili ya kuchinjwa, kama tulivyoeleza kule katika hadithi ile ya Bwana Mtume wakati alipoulizwa kutokana na maji ya bahari, akasema huwa tahuru mauhu, hiyo bahari maji yake ni tahara, walhillu maitatuhu, na ni halali mizoga yake kuliwa. Japo kuna maelezo mengi katika ule uhalali wake, wakasema lakini isiwe samaki umemkuta amefia baharini tu anaelea, ni yule samaki ambaye katupwa nje ya mchanga kisha akaja akafia nje ya mchanga, au amepata majeraha ya kupigwa na mwanadamu. Lakini kama samaki hujui sababu yake ya kufa ni ipi, yawezekana pia ikawa si halali. Tutakuja kueleza, tutakuja kutenga darsa nzima ya kuelezea ni samaki wa aina gani anatakiwa aliwe kama ilivyoelezwa katika sheria. Wasema fa amma almaitatani, ama hizo maiti mbili ambazo ni halali kuliwa, faljiratu walhuti, ni panzi na samaki. Wa amma damani, ama hizo damu mbili, falkibdu wattihali, ni ini pamoja na bandama. Hivyo ni vitu ambavyo kwamba ni damu lakini ni halali kuliwa. Akhrajahu Ahmad, hadithi kaitoa Imam Ahmad wa Ibn Maja, na ameitoa Ibn Maja. Wa fihi dhaafu, lakini ndani yake kuna udhaifu. Na sababu ya kuwa dhaifu kwa hadithi hii imeelezwa ndani yake kuna mtu mmoja akiitwa Abdurrahman. Wasaha annahu mawqufu, na imeswihi kwamba hadithi hii ni mawqufu, kwamba katika hadithi akipatikana huyu Abdurrahman, hadithi zake nyingi, maana asema wa fi isnadi hadha wa fi isnadi hadha alhadithi, na katika isnadi ya hadithi hii kuna mtu mmoja anaitwa Abdurrahman ibn Zaidi ibn Aslam. Mtu huyu akiingia katika silsila ya hadithi, hadithi zake zote huwa zinakuwa si zenye kukubalika kwa yale mapungufu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo udhaifu umepatikana kwa sababu hiyo. Lakini hadithi ya 12 imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira, anasema wa an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah awe radhi naye, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Mtume anasema idha waqa'a dhubabu fi sharabi, Atakapoingia inzi katika kinywaji, ahadikum, cha mmoja wenu, falyukhmisahu yukhmisuhu, basi na amzamishe. Amzamishe. Umeweka juisi yako pale nzuri kabisa, akaja nzi akaingia, Mtume anasema usiimwage juisi hiyo, na amzamishe nzi huyo. Thumma liyanzi'ahu, kisha amtowe, kisha amtowe. Fa inna fi ahadi janahaihi, hakika katika moja ya mbawa zake mbili, da, kuna mardhi. Wa fil akhar, na katika bawa jingine, shifa, kuna dawa. Kwa hivyo akiingia nzi katika kinywaji chako, kinywaji kile unakipenda, juisi yako ya embe umeiagiza ya baridi, na wewe una kiu kali, akaja kwa ajili ya kutaka kukutia maradhi, maanake huwa anafanya kusudi, akaingia katika kinywaji hicho, basi unatakiwa umzamishe kwanza, azame wote, japo utaona kwamba ni kinyaa, lakini ndio mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni as-sadiqul masduq. Haya ndio mafundisho yake kwamba utamzamisha nzi yule kisha utamtoa. Ukishamtoa utaendelea kunywa kinywaji hicho, kwa sababu Mtume anasema fa inna fi ahadi janahaihi, hakika katika moja ya mbawa zake mbili, dau, kuna maradhi. Wa fil akhari, na katika bawa jingine, shifau, kuna ponyo ya kuweza kukuponya. Kwa hiyo ukimzamisha lile bawa lake la juu litakuja kuua ile sumu ambayo ameiweka katika kinywaji hicho. Hadithi hii anasema akhrajahu al-Bukhari, hadithi kaitoa Bukhari, ni sahihi kabisa, wa Abu Dauda wazada.